Kama ulivyosema Tanga mnakuta ukarimu na nini, lakini taarifa ambazo tunazo tunasikia mnyang'anyo wa magauni ya harusi na nini. By the way, kama ilikotokea vurugu wakati mna shoot video, nini kilitokea behind the scene?
Vurugu zilizotokea, kwanza unajua kabisa wakati tunatoka huku tulikuwa tumearrange baadhi ya watu ambao walikuwa ni kama video vixen ambao itakuwa washiriki kwenye video, na tukawa tumeshapanga kila kitu, kwa tukaandaa nguo zao huku na kila kitu, na mtu ambaye alikuwa ni main wa ile video. Kwa tukatoka kuna kila kitu mpaka lile shela tukatoka nalo kuna kila kitu. Kwa tumefika kule, kwanza kabisa tulikuwa tunahitaji kuwaona kwa sababu tulikuwa hatujakutana nao face to face. Kwa hiyo ikawa changamoto wao kufika ile sehemu ili tuweze kuwaona. Yaani wakawa ni watu kama walikuwa wana uzembe fulani, kwa tukajitahidi kwenda nao hivyo, mwisho wa siku wanakuja kufika eneo la tukio ni muda ambao haukuwa mwafaka. Kwa hiyo mpaka kuja kuwacheki hivi, kwa hiyo tukawa kwanza hatujaridhika nao. Kwa mwisho wa siku katika kuwapa ile ripoti kwamba bwana sisi tulikuwa tunahitaji watu wa 1 2 3. Kwa wale wakakasirika pale wakachukua kila kitu, kwa sababu hata nguo tulizokuwa tumetoka nazo ilikuwa ndo bajeti yetu. Wakadai kwamba hawawezi kuturudishia zile nguo na wanahitaji pia kulipwa, unaona. Kwa kuanzia lile shela mpaka ile madera tulikuwa tumetoka nayo huku wakabeba. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwanza tena kuanza upya kutafuta kila kitu upya. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilitokea pale wakati tupo location. Mwisho wa siku nashukuru pia director pia akajiongeza akasema tufanyeni kitu ambacho tunakiweza ili tuweze kukamilisha hili swala. Yeah.
Kwa hiyo changamoto hazikosi kwenye kila project, lakini kwa project hii changamoto zilikuwa ndio hizo.
Changamoto zilikuwa ni hizo kiukweli.
By the way, kuna pia kuna picha zile ambazo zilikuwa zinasambaza na Kingwendu na nini kwenye project. Wazo la Kingwendu lilikuwaje?
Wazo la Kingwendu lilikuja kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya watu ambao niliona kabisa kwamba anaweza akaweza kukaa kwenye ile sehemu na akawakilisha kama baba wa mzazi ambaye ni mtoto ambaye nilikuwa namuoa mimi.
Yaani kumbe Tanga ulienda kuoa.
Tanga nilienda kuoa. Tanga nilienda kuoa, lakini kitu ambacho kilikuwa ni kama story ya kweli ambayo ndio maana nikaamua kufanya vile.
Story kweli hau, yani kwamba wewe mwenyewe unaenda umeoa Tanga ama inakuwaje?
Ile ilikuwa ni video bwana, kutokana na wimbo wenyewe ambavyo jinsi ambavyo unavyojielezea. Yeah.
Okay, ambao ukaoe Tanga.
Yeah.
Kutokana na mambo yao yale ya vijana.
Si story hizo tunapewa, kwa nilikuwa nimeenda kuhakikisha kule nikaona kweli hivyo.
Kingwendu ushiriki wake ulikuwaje? Ulikuwa mgumu, ulikuwa kawaida na mpaka ushiriki wake na mpaka project ikamilika?
Bwana Kingwendu kikweli nashukuru ushirikiano wake ulikuwa ni mkubwa sana na hajaonyesha usumbufu wowote. Kwanza ni mtu ambaye mimi mwenyewe sikutarajia. Pamoja na kwamba director alinitia moyo akaniambia bwana huyu mtu atatusupport na ataweza kufika kwa muda mwafaka. Director akanitia moyo akaniambia sawa. Kwa mwisho wa siku kweli nikaona vile ambavyo director wangu alipokuwa ameongea akasema bwana muda fulani itakuwa tumfuate Kingwendu, na kweli muda ule tulimfuata tukamkuta eneo la tukio ambapo alikuwa ametuambia tumkute. Tumetoka naye pale mpaka location na tumefanya naye kwa muda ambao yeye alikuwa ametupangia ni 1 2 3. Na hata hivi muda ulizidi kidogo, lakini alituvumilia mpaka tunamaliza ile video na akaondoka. Kwa ushirikiano wake ulikuwa ni mzuri kikweli, namshukuru.
Okay, so project sasa hivi imekamilika bila shaka, na sasa hivi kuna rasharasha ambazo zinaendelea tu huko mtandaoni, kuna vitu umevifanya huko. Kuna mambo makubwa yanakuja. Yeah. Kwa nini umeamua kutengeneza mazingira kwamba ya kufanya kama kutease kitu fulani tofauti, afu baadaye unakuja na kitu kikubwa zaidi?
Na ndio maana hata mwanzoni nikawa nimezungumzia kwamba nimeamua kufanya ladha tofauti ili kuweza kuwapa ladha nyingine mashabiki zangu na wasinichoke, wakaendelea kujua kwamba Yamungu ndo yule yule. Kwa wategemee mambo makubwa, kwa sababu nje na hii Tetere kuna mambo mengine pia yanakuja makubwa na mazito zaidi. Kwa wategemee mambo makubwa sana kutoka kwangu, kwa sababu hii ni 2020, kwa kila kitu lazima kije kwa utofauti. Yeah.
Hivi siwahi kuuliza Yamungu, kwa nini Yamungu?
Yamungu ni jina langu tu ambalo nimepewa na mama yangu mzazi. Kwa sio kwamba ni jina ambalo nimelitafuta kwa sababu ya music, no, ni jina ambalo nimepewa na mama yangu mzazi. So sikuona sababu yote ya kutumia jina ambalo halina, yani shit, sorry.
Kwanza turudi pale kule Tanga, ulikwenda Tanga na umefanya na Mwandei, ni msanii fulani hivi ambaye ni sio kawaida kawaida kama wasanii wengine, ni msanii ambaye anafanya project zake yani za chini lakini zinapendwa na watu wengi sana. Kwa nini uliamua kutoka huku na kwenda kumfuata kule?
Unajua kitu cha kwanza ambacho nimejaribu kukaa na kufikiria ni kwamba mimi kabisa mimi najua kuimba na ninaimba sana. Kwa hiyo nilichojaribu kufanya, nimefanya kitu cha tofauti kwa sababu labda mimi niseme kwamba naimba afu tena nifanye kazi na msanii ambaye tena naye anajua kuimba. Kuna watu ina maana wanashindwa kutuelewa kwamba huyu ameimba na mtu ambaye anajua kuimba kwa nini? Na ndio maana nikaamua kwenda na ndio maana nimechukua muda mrefu kuweza kumtafuta nani Mwandei, kwa sababu mimi pia nilikuwa simfahamu kwa muda mrefu, lakini kuna watu baadhi waliweza kunielekeza kwamba kuna huyu mtu fulani unaweza kufanya naye project na mambo yakakaa poa. Kwa niliamua kwenda kufanya naye Mwandei kwa sababu ni mtu ambaye ana ladha yake ya tofauti na mimi na ladha ya tofauti. Kwa hiyo zikiungana huenda kuna kitu ambacho kitakuwa kinaweza kuwa na mvuto kidogo kwa mashabiki wangu na wa kwake pia.
Alikupokeaje kule?
Mwandei nashukuru amenipokea vizuri kwa sababu ni mtu ambaye sikuwahi kukutana naye popote na ni mtu ambaye sikuwahi kumfahamu na ni mtu ambaye sikuwahi kufanya naye mawasiliano yoyote, kwa sababu mimi mpaka natoka hapa nilikuwa niko na director wangu na walikuwa mazungumzo yote yamefanyika kupitia director wangu. Kwa hiyo sikuweza kuwasiliana naye hata kwa simu hata siku moja. Mimi nimekuja kukutana naye studio tu. Kwa hiyo nimefika pale studio, nashukuru Mungu amenipokea salama na amenipokea vizuri pia.
Okay. Kwa hiyo project ikafanyika hivyo, hakuwa na maswali mengi juu yako, kwa nini mimi na si mwingine? Kwa sababu Mwandei kama unavyojua ni msanii fulani ambao wanapendwaga na kwenye zile sherehe sherehe za kule, kama sio kawaida na wasanii wa huko.
Hilo swali alimuuliza director, lakini director alimjibu na akamwambia tumeamua kuja kwa sababu ya 1 2 3. Siwezi kujua alimjibu vipi, ila nakumbuka ni kama alimuuliza hilo swali director. Kwa hiyo changamoto haikuwepo kubwa sana, pamoja na kwamba kulikuwa kuna tofauti kidogo kwa sababu ile ni nyimbo ambazo mimi sikuwahi kufanya, nyimbo za Baikoko. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo na ndio maana imetupa changamoto kidogo, kwa sababu kwanza ni nyimbo ambazo tumerekodi live, yale malimba, ngoma zile na kila kitu tumefanya live. Kwa hiyo ilichukua changamoto tu za kawaida ambazo tumezizoea tu studio.
Kwa hiyo mauno kama yote humo.
Mauno kawaida, si unajua mambo ya Tanga, mambo yetu yale.
Tulishia pale kwenye issue ya jina, ulizungumzia kwamba ya Mungu ni ya Mungu mengi ama ilikuwa ni ya Mungu tu?
Unaweza ukaita ya Mungu mengi, mipango ya Mungu yote yanakaa, lakini limelokaa hapo katikati ni hilo ya Mungu na ndio jina langu. Kwa hiyo niliamua kutumia jina ambalo mwisho wa siku mimi hata ukizunguka ukienda wapi hutokuta mtu anaitwa ya Mungu, sawa? Na hutokuta mtu anaitwa labda akajifananisha na mimi. Yaani ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo sikutaka kutumia yale majina ambao kesho ukienda huku utalikuta lipo jina, kesho ukienda huku. Of course hilo ni jina langu kabisa ambalo lipo paka kwenye vyeti na kila kitu. Kwa hiyo niliona nitumie jina langu ambalo mwisho wa siku nisije nikawapa shida pia hata watu kujiuliza kwa nini huyu mtu amejiita jina hili, kwa sababu licha ya hivyo, yani kila jina huwa linakuwa lina behind reason. Kwa lazima kila kitu kifanyike kwa kutokana na, yani kile kitu kifanyike kutokana na maana pia. Yeah.
Mama alikwambia jina kwa nini alikupa?
Naam.
Uliambiwa sababu ya kupewa jina hilo?
Mamangu kikweli amepitia changamoto nyingi kwa sababu mimi kwanza nimekaa tumboni miezi 9 kama na nusu hivi. Na of course hata mamangu wakati anajifungua alikuwa hana uhakika kabisa kwamba atazaa kiumbe kabisa, yani kutokana na situation ilivyokuwa. Ya, kwa mpaka mamangu siku anajifungua, yani mimi natoka tumboni tu mamangu anatamka ya Mungu mengi. Kwa hiyo ilipitishwa pale pale moja kwa moja. No, ndio maana mimi mpaka leo hii mimi nikijiita ya Mungu, mamangu kwanza anafurahi, yani anafuraha kwanza mtoto wangu kweli. Kwa nini wasanii wengine wamejibadilisha majina, kwa nini mwanangu kaamua kutumia jina lake? Kwa hiyo mwenyewe kwanza inamfanya anakuwa yuko happy kwa kuona kwamba nime appreciate lile jina ambalo alinipa mamangu. Yeah.
Okay, tutoke sasa. 2020 ndio hiyo, na kuna projects zitatoka hivi karibuni. Mipango ikoje sasa kwako kwa ujumla, unawaambia nini Watanzania sasa?
Mipango iko vizuri kwa sababu kama nilivyoahidi, na ndio maana nilivyosema kwamba ninapokaa kimya wasione kwamba nimekaa kimya kwamba labda nimeamua tu kutulia. Hapana, nilikuwa nimekaa kimya kuweza kuandaa project zingine na kuweza kufanya mambo mengine ya, kwa sababu mashabiki wamehitaji, bwana tunahitaji kukuona hivi, tunahitaji sasa nyimbo zingine. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kupanga ratiba na nikaamua kuweka vitu kwa taratibu taratibu. Kwa hiyo naona kwamba mipango inaendelea kuwa mizuri na mambo yanaendelea kuwa sawa. Muda wote tu wategemee mambo makubwa kutoka kwangu, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa wakati, na itakapofikia muda wa kuachia kazi nyingine tutaachia, na ina imani kwamba utakuwa ni mwaka wa back to back. Kwa baada ya hii wajipange, kikubwa tu wasichoke Kusapoti na wawe karibu na mimi kwa kusubscribe channel yangu ya YouTube ili wawe ni moja ambao wanapokea update zangu kila siku, kwa sababu hiyo pia itasaidia pia. Yeah.
Instagram unapatikanaje sasa? Na kwa sababu ndo mashabiki sasa hivi wanahamia huko wako huko wengi sana, Instagram, Facebook, Twitter na yuko YouTube. Channel zako unapatikanaje?
Kwa YouTube ndio hilo hilo natumia Yamungu, Instagram pia natumia Yamungu TZ, Twitter pia natumia Yamungu TZ. Yeah.
Una la mwisho kwa mashabiki zako?
Mimi kiukweli niwashukuru sana mashabiki pamoja na Watanzania wote na wale wote ambao wanatusapoti kwa namna moja ama nyingine. Naweza nikasema asante, kwa sababu simaanishi kwamba labda najisifia kwa hapa nilipofika, lakini ninaona kabisa kuna utofauti wa mwanzo nilipokuwa, kwa sababu Yamungu sio mimi nilikuwa hivi, ila naona sapoti zao ndo zimenifanya mpaka leo hii nimekutana na Bongo5, zimenifanya leo hii nimefika sehemu fulani. So niwashukuru sana Watanzania kwa sapoti zao, niseme asante sana, nawapenda sana.
Shukrani sana.